Imbieni dufu ili na nyie mtupe kasida mlioiandaa kwa mwaka mzima. Na leo katika mghaniji mtamsikia Sheikh Talib Ahmad anaghani kuinyanyua manara kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo leo kuna kazi, nimeona pale kuna vitu vya Masri vimekuja. Kwa hiyo atakayeanza basi ajue Sheikh Talib yuko tayari kuingia kwenye bahari hiyo inshallah. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ma manaha minan ni'am wa mana'a minan niqam wa dafa'a minas sakam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhabib almahbub, mzee wangu Sheikh Ali bin Muhiddin hafidhakallah wa raak, babangu kipenzi changu mshauri Sheikh Talib bin Ahmad bin Abdullah hafidhakallah wa raak, na mashekhe wote mliokuwa hapa, mliokuwa katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maimamu Sheikh Ali Mbwera na shekhe wangu wa imamu wa Masjid Madina, na maimamu wote mlioko hapa na mashekhe wote mlioko hapa, na watambua kwa ngazi zenu na maustadhi na wamama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, huu ndiye Bwana Mtume Muhammadin. Ukitaka kumjua Bwana Mtume Muhammad, wewe njoo maulidini. Haya ndiyo matunda ya Bwana Mtume Muhammad. Leo tumemwona mtoto wetu kijana cha shekhe letu hapa alivyotufurahisha kwa Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah, amuhifadhi inshallah. Ndugu zangu, haya ndio mambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuhimiza, kama tulivyokusanyika pamoja hapa tukamswalia Mtume, tukamtaja Mwenyezi Mungu, tukasoma na Qur'ani, ndivyo Mtume anavyotaka hivi. Twende katika sahihi ya al-Imam Muslim mujalladi wa 17 ukurasa wa 23, babu fadli al-ijtimai li dhikrillahi wa tilawati al-Qur'an. Bwana Mtume Muhammad ndiye anatufundisha haya jamaa. Mtume Muhammad anapenda watu wakusanyike pamoja, wamtaje Mungu wakiwa pamoja, wamswalie Mtume wakiwa pamoja, na wasome Qur'ani wakiwa pamoja, zipigwe Qur'ani. Haya ndio mambo mazuri, na tumekuja hapa kwa ajili ya furaha yetu na kumtukuza kwetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio furaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti kwenye kitabu chake Husnul Maqsadi fi Amali al-Maulidi ukurasa ni wa 75, mswalie Mtume. Anasema nini Imam Suyuti? Fayustahabu lana idharu shukri bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Inapendekezwa, ni istihbabi, ni sunna kwa Waislamu kujikusanya kwa ajili ya kutoa shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpata Bwana Mtume Muhammad. Sunna kama hii tukusanyikane, asema bil ijtimai, watu wakusanyikane, wa it'am ta'am, na kulisha chakula, wa idhari sururi, na Mujalladi wa pili ukurasa 297, babu maulidi nabii, mswalie Mtume mama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abbas bin Abdul Muttalib ndiye wa kwanza anamwambia, ya Rasulullah, wa anta lamma ulidta ashraqat al-ardu ya Rasulullah, ulimwengu uling'ara, bashasha ziliingia, kheri zikaingia, baraka zikaingia kwa kuzaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa al-Imam Ibn Kathir, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anatuwekea hatari kwa wale watu ambao hawataki kumfurahikia Mtume Muhammad, wasikia vibaya kusherehekea maulidi ya Mtume Muhammad. Ibn Kathir asemaje? Anna iblisa ranna rannatan adhimatan indama ulida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kumbe aliyenuna kwa ajili ya furaha ya Mtume, kwa ajili ya mazazi ya Mtume ni nani? Ni Ibilisi. Wewe Muislamu, wewe lazima ufurahi, lazima ucheke, usinune nune. Jamani, hakuna dini ya kununa. Dini ya Kiislamu ni dini ya mahaba, dini ya mapenzi. Hawa wazee Mwenyezi Mungu awaweke bwana, wametuwekea mambo mazuri kama haya bwana. Twarika ndio dini, twarika ndio mahaba. Leo kuna watu wamekuja kucheka pia ni bid'a. Inna lillahi. Shekhe, ukiwa unanuna utakosa mke. Lazima ucheke, ufurahike Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furahi, onyesha bashasha yako kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika leo Manara kuja kuonyesha shukrani zetu tena kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kikao chochote ambacho kwamba haswaliwi Mtume, hataji Mungu, kikao kile ni kikao cha hasara. Vikao vyote, kikao ambacho kwamba utahudhuria wewe ndugu yangu, kikao kile hakina swala ya nani? Ya Mtume, hataji Mungu, kikao kile sicho cha heri, hakuna heri pale ndani, ondoka. Anataja al-Imamu Tirmidhi, sahihi ya Imamu Tirmidhi, mujalladi wa 5 kurasa 277, hadithi nambari 3380. Swalie Mtume Muhammad. Ikiwa huna Sunanu Tirmidhi, twende katika Sunanu Abi Daud, hadithi nambari 4856. Mswalie Mtume Muhammad. Ikiwa huna Sunanu Abi Daud, fungua Musnad ya Imamu Ahmad, hadithi nambari 9583. Mswalie Mtume. Hadithi ya Anas ibn Malik anasema bwana Anas anampokea bwana Mtume Muhammad, bwana Mtume anasema ma jalasa qaumu majlisan lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu fihi ala nabii sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim hasratan yawm alqiyama. Kikao chochote ambacho Yuwatajwa wapi? Bwana Mtume yuwaswaliwa wapi? Kumbe leo ni Manara, malaika wapo hapa. Kumbe leo ni Manara jamaa, malaika wapo hapa. Mtume anasema fayahufunahum biajnihatihim, malaika wanatuzunguka na mbawa zao, kisha wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaambia ma yaquluna ibadi, waja wangu wanasema nini? Kuna nini Manara? Malaika anamwambia Mwenyezi Mungu yuhallilunaka wayusabbihunaka wayumajidunaka, wakutaja wewe. La ilaha illa Allah, la ilaha Allah, la ilaha amin Allah inarujulu Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha min Allah inarujul. Asalia Mtume Muhammad, ona raha hiyo. Kumbe una raha ndugu zangu. Kumbe hizi kasida zinapotolewa hazikutolewa hivi hivi, ziko kwenye hadithi katika Sahihi al-Bukhari. Yatakiwa mambo kama haya ndugu zangu tuyashangilie sana, na faida yake ni kwamba tupo katika vikao vya peponi. Hii ndio pepo hii, hivi ndio vikao vya peponi ndugu yangu. Ushahidi sahihi ya al-Imam Tirmidhi, hadithi nambari 3510. Msalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia kwamba vikao hivi ni vya peponi, ni vya peponi. Idha marartum bi riyadil janna farta'u, mutakapopita kwenye vikao vya peponi kaeni mulishe. Qalu wa ma riyadul janna ya Rasulullah, hivyo vikao vya peponi ni vikao gani Mtume? Mtume anawaambia ila kudhikri, vikao vya kumtaja nani? Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ndio akaja akamaliza mambo sasa. Ibn Taymiyyah ananukuu al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Al-Wabil Sayyib ukurasa wa 48. Salie Mtume amaliza kazi, asema inna fi dunya janna, duniani kuna pepo, man lam yadkhulha lam yadkhul aljannata al-akhirah. Ehe, yule ambaye hajaingia pepo ya dunia hata pepo ya akhera haingii. Anayesema ni Ibn Taymiyyah huyo jamani, mashallah. Qalu, wakasema wanafunzi wake, wama riyadu aljanna, hiyo wama jannatu dunya, hebu tuambie hii pepo ya dunia Ibn Taymiyyah pepo gani hiyo jamaa? Akawaambia ila kudhikri, vikao vya kumtaja Mungu na kuswalia Mtume, ikiwa hamwendi kule hata ile jina mtoipata. Swalia Mtume Muhammad. Ndio pale sema jamani, wazee hawakupotea hawa, kuna dini na kuna dini, shekhe langu. Dini ndio hizi hapa sasa, hii ndio dini ya kweli. Wewe unaapa kumtaja Mungu ni bid'a shekhe, tumtaje nani sasa? Tumtaje nani kwa tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumtaje nani ndugu zangu? Mambo kama haya. Tumekuja Manara leo na inshallah Manara itazidi kutoa nuru. Leo ni mwaka mzima tulifungua Aywa TV mwaka jana hapa. Na maana Aywa TV inapanda kupanda kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu tulifungua mwaka jana hapa, mnakumbuka, kwa ajili ya maulidi haya. Leo iko wapi mashallah, na itaendelea inshallah. Na Mungu ampe nguvu ndugu yetu Aywa, amfungulie milango ya kheri. Kwa kweli kijana anafanya kazi kubwa sana huyu.